رسولنا بالوفي الكريم نحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا ولي نعمة علينا من الشاهدين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندينا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار بدل ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. معاشر الحاضرين, baada ya Mwenyezi Mungu kutuelezea habari za pepo na yaliyomo peponi, zile starehe zenyewe na mambo ambayo kwamba hayasawiriki, huwezi kuyatia kwenye mizani kwenye maisha ya kilimwengu. Toto la jambo ni Mungu asema peponi itakuwa ala sururi mutakabilina, sote twaelekeana. Utasawirisha vipi wewe kwamba watu wote waelekeana? Wewe wanaelekea mimi, mimi nakuelekea wewe, lakini wewe humlekei yule aliyoko nyuma yako. Wewe una kishogo, una mtu nyuma yako, wamuona yule aliyoko mbele yako. Peponi itakuwa ni tofauti, kwamba wewe ala sururi mutakabilina, itakuwa maonana na watu wote, aliyoko nyuma yako, mbele yako, ubavuni mwako. Kwa hivyo husawir, huwezi kusawir. Ndio Mwenyezi Mungu sema ni mathalul janna, ni mfano wa pepo, si kwamba mutaiona ndivyo ilivyo, mtofauti kabisa, maisha tofauti. Kama wewe ulikuwa na maisha tofauti ulipokuwa matumboni mwa mamako, hata ikukutilia fikra wewe ulipotiwa roho kwamba kuna ulimwengu. Ukizaliwa pia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, hutambui chochote wewe na paka na sawa sawa, kuona huoni, kutambua hutambui. Basi ni heri paka akizaliwa tu babu inuka akaenda kwenye usonda kwa mamake. Wewe huwezi chochote. Hata nzi akiweko kwenye pua yako huwezi kumuondoa.
Khalaqakum min dhafin thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwa, baadaye tena utapewa nguvu. Steji kama zile binadamu humpitia na hasijui, na pepo na moto namna hiyo hiyo, si kitu ambacho kwamba waweza kukisawir itakuwa hivi hivi. Mwenyezi Mungu hapa alikuwa akituambia sasa kuna manhaji yake ya kuipata hiyo pepo. Pepo haipatikani hivi hivi mpaka uipate kwa rehema yake, na rehema yake huipate rehema mpaka ufuate zile nyendo ambazo kwamba amekuwekea. Kwenye aya za leo Mwenyezi Mungu atuanzia introduction. Hiyo pepo haipatikani, si rahisi. Mahali pengine Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ishtara minal mu'minina, Mwenyezi Mungu aiuza ile pepo, si kwamba ni bure, mpaka uinunue, na thamani yake ni ghali. Thamani yake ni yale tuliyotaja jana, yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu, na mengine mengi zaidi. Leo atuelezea maneno muhimu katika kuyapata ile radhi zake Mwenyezi Mungu na kuipata hiyo pepo. Mwenyezi Mungu aanza, unajua ile headline, ukisoma gazeti ukiangalia headline ndio utaweza kuisoma ile gazeti. Haanzi na message hivi hivi tu, lazima aje na message. Ameanza na message gani? Ya ayuhan nabiyyu, ye ya nida, Mwenyezi Mungu amlingania mtume na atufahamisha hii message ienda kwa mtu mkubwa sana, na message hii ni kubwa sana, ndio ikapita kwake. Ya ayuhan nabii, e mtukufu wa daraja. Hakumwambia Muhammad, amwambia ya ayuhan nabii. Mahali pengine mwambia ya ayuha rasul, e mtume wangu. Lakini Adam Abul Bashar anamwambia wa qulna ya Adam iskun anta wa zawjuka, e Adam, keti wewe na mke wako peponi. Amemwambia kwa jina. Nuh alimwambia hivyo hivyo, qila ya Nuh ihbit minna bisalamin minna wa barakati. Ibrahim katika ulul azmi wote hao mitume mitukufu minne ile, mmoja ni Ibrahim, alimwambia ya Ibrahim kad saddaqta ruya, Kad saddaqta ruya, hakika umeisadikisha ile ruya, imekuwa kweli ile ndoto uliona. Musa pia vile vile alimwambia ya Musa, inni ana Allah. Amekwenda kumuona Mungu, amependa mpaka Turi Sina, amepanda asikia sauti yake. Hakumuita kwa jina, kwa sifa yake, amemuita jina, amemkata jina, amemwambia ya Musa inni ana Allah. Nabii Allah Isa pia amemwambia ya Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llahi. A anta qulta linnasi, wewe uliwaambia watu kuna mambo ya Trinity, lakini amemwita ya Isa, hakumuita kwa sifa yake. Lakini Mtume amwambia ya ayuha nabiyu. Ikija Muhammad huwa ni habari yatolewa, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba ya mtu yoyote. Muhammad hakuzaa mtoto wa kiume, msimuite huyo kwamba ni Zaid bin Muhammad, atoa ni habari. Sasa message, mwenye kupewa message ni mkubwa, na message yenyewe ni kubwa. Maneno mawili, maneno mawili tu. Qurani kalamun qadimun la yumallu samaahu tanazza. Maneno ya mawili ya message yote yafika kwenye maneno mawili. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nabiyu, mtukufu wa daraja, jahidil kufara wal munafiqina waghlub alaihim. Bas, that is the entire message. Na lau kama yafuatwa hili, kwisha maneno. Mwenyezi Mungu amwambia pambana na makafiri, usiwe mnyonge, usiogope, usikae nao ukawapiga makamama. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum, msiketi mkapiga mapambaja na wao. Aluta kantinyua vita, ikiwa ni vita vya mdomo, vita vya mdomo; ikiwa ni vita vya strategy, vita vya strategy; ikiwa ni namna yoyote, mbinu yoyote kupambana nao, ikiwa ni dawa, itoe dawa kwao. Madina ni multinational society, kuna Mayahudi, kuna Manasara, kuna ambao kwamba ni Makureshi wamekuja pale wana dini yao. Kwa hivyo ni lazima wewe uipeleke message, uipeleke message with confidence, uipeleke message kwa kutoogopa, uipeleke message mpaka yule mwenye kupoa message ajue kwamba you are proud with your religion. Je, wewe Muislamu Ulioko Mombasa waitoa meseji hiyo, dawa waifanya, mtumishi wako aliyoko nyumbani wamwambia kwamba Uislamu ni nini? Ushasilimisha watu wangapi? Ushafanya kazi ngapi kwa Uislamu? Jahidi ni kupambana kwa njia yoyote, kwa hoja, kwa kuijua Qur'ani ukaeleza ile Qur'ani. Jahidi ni kujaribu kupambana nao, ikiwa ni vita ni vita, ikiwa ni amani ni amani, na taban kukaa nao vizuri, utakaa nao vizuri, na Mtume alikaa nao vizuri, pengine akawaoa haswa. Ameoa mwanamke wa Kiyahudi Sofia binti Hai. Kuna Mayahudi walisilimu. Lengo si vita kwamba mnapigana nao kwa kuwa huyu ni kafiri, huyu aa. Tunapigana na ukweli ufahamike, ukweli na usemwe. Je, wewe katika maisha yako umefanya kazi gani ya dawa kumlingania Mwenyezi Mungu? Watu wataka, kuna watu wafanye dawa wao wenyewe ni dawa, wakionekana tu, man idha ruia dhukira Allah. Wale wasiokuwa Waislamu wakimwona mtu kama huyu, nataka dini ya huyu nani? Habib Omar bin Hafidh apita airport aingia, kuna watu wasema mimi nataka kama dini ya huyu. Kaambia huyu dini ya huyu ni Muislamu. Akaambia Habib Omar, huyu ataka kuwa kama wewe, mtena mleteni tukamsilimisha. Ile ramzi ya mtu tu inamfanya ule binadamu atambue. Jahidil kufara. Kuna makafiri ambao wako wazi wazi, wale ni lazima upambane nao kwa njia nzuri, bilhikma walmauidhati alhasana. Lakini ikiwa kafiri hataki hikma yoyote, ikiwa kafiri amekuanza vita, hakuna kufunga mikono. Latman bilatmin, Mtume asema mkono kwa mkono. Walbadi adlamu, yule alianza ndio mwenye alodhulumu. Tukiangalia ulimwengu wa sasa, watu wametoka kwenye meeting kuzungumza situation in the Gulf. Wametoka kwenye mitingi, Mwamerika asema hakuna vita. Kumetokea watu wamepeana mikono, kila mmoja aheshimu binadamu. Watu wakitoka usiku hawaja, wakiamka tu makombora yateremka tu, yapigwa namna moja, kapigwa skuli ya watoto wadogo na kufa, ikaendelea akapigwa mpaka rais wao na wakubwa. Trump asema katika makosa tuliofanya Tulimpiga mmoja, yule ndiye katika mtu wetu tumemweka, tukibadilisha hii regime tumweke yeye, na tunampiga kimakosa. Hawa wameanza wenyewe jeuri zao, kisha wametumia nchi za Waislamu na Waislamu wakaridhika, na Waislamu yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, waona kwamba wafanya mazuri. Taban wale nao wakaanza kurusha, na hii wamepiga wamepiga wamepiga, wamezimaliza base saba wamezipiga kwa wakati mmoja. Hawakupiga nchi, wamepiga base zilizoko kule nchi za Kiislamu. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba Mtume katika kabla hajafa alisema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha. Inna dima'akum, damu zenu, wa a'radakum, na zeo zenu, wa amwalakum, na mali yenu, alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha, ni haramu kwenu nyinyi kutukua damu ya binadamu mwenzako, ya Muislamu, hususan Muislamu mwenzako. Fisha ni haramu kwenu nyinyi ka hurmati yawmikum hadha, kama uharamu utukufu wa siku kama ya leo, yaumun nahri, fi shahrikum hadha, katika mwezi huu mtukufu, fi baladikum hadha, katika mwezi huu, katika mji huu. Hawa waambiwa Waislamu musifanye. Leo, mwaka jana, mwaka juzi, watu wako Arafa, Saudia yaipiga Yaman, mabomu yenda namna moja, na watu wengine wajawizisha kwa kuwa pengine wale watu wa Yaman hawaswali kama waswalivyo Masaudi, hawafungi kama wafungavyo Masaudi, lakini ni Waislamu, waswali wafunga, ikhtilafu iko, lakini huwezi kumuua Muislamu mwenzako maadamu yeye. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye vita watu, Usama mtoto wa Zaid bin Harith. Usama ni sahabiyun jalil, akapambana na kafiri yule akapiga shahada, lakini Usama akaona huyu apiga shahada sasa, akaona kwamba yuwafa, akampiga. Jamaa akamwambia Mtume, akamwambia bwana, Usama amepambana na mtu hapa na amemuua. Akamwita Usama, akamwambia Usama, vipi? Akamwambia yule alikuwa hakusilimu bwana, aliogopa kupanga tu. Ambia ulimfungua moyo wake ukamuona, Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu ikiwa ndani yake kuna la ilaha illa Allah? Mtume Usama, Mtume akamripitia, akajuta majuto, hawezi ajue namna kufanya. Utamjibu nini Mwenyezi Mungu kwa ile la ilaha illa Allah iliyoko ndani yake? Kwa hivyo wale ambao kwamba wajawizisha kumuona Myahudi au Marekani ni kama Muirani uovu wake, na yeye ni muovu kama wao, haiwezekani kuwa namna moja. Huwezi kunambia mtu ambaye kwamba hasemi la ilaha illa Allah na mtu asemaye la ilaha illa Allah ati kwa kuwa kuna tofauti ya kimadhehebu, huyu aamini hivi, huyu atuamini hivi. Hakuna mambo hayo. Kitu muhimu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwisha. Namna tuswalivyo, namna ajua yeye Mwenyezi Mungu. Nani alo? Hakuna mtu alipata wahi kwa kuwa wewe ndio sawa, huyu si sawa. Mwenyezi Mungu asema jahidil kufar, pambaneni, ikiwa ni physically, ikiwa ni strategically, ikiwa namna yoyote, tusikae hivi hivi. Lazima dini ya Mwenyezi Mungu ipelekwe mbele, na imeanzwa makafiri kwa sababu makafiri wamjua munafikina ni Waislamu mbabaya kushinda, lakini amjua nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mtume hakuwapiga vita munafikina, walikuwa wakija yahlifuna billahi, wakiapa sisi hatukufanya. Watasema maneno kisha watakataa kwamba hawakusema. Wamesikiwa wakizungumza, kisha watakuja kwa Mtume urongo, wakajenga na msikiti. Mtume akawata, wakamwambia Mtume, basi ndoo msikitini kwetu. Mtume akawa hajajua, angojea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia ni Masjidul Dhirar, huo ni msikiti wa madhara, usende wewe. Lama msikiti huo ni msikiti ambao waleta tafriqan wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, mkugawanya Waislamu. Uchome moto, si msikiti huo, ni sumu hiyo. Sasa ukiuangalia ule msikiti wa munafikina, ilikuwa lengo nini? Lengo msikiti ni kuvuta watu, si kutukana watu. Ikiwa na misikiti yetu tutaketi tukitukanana, itakuwa ni Masjidul Dhirar. Mimbari hili tumeichonga sisi, lakini mimbari hili ni takatifu kwa sababu ni ramzi ya mimbari ya Mtume. Ikiwa utapanda kwenye mimba utukane watu, utukane Waislamu, Kwa kuwa pengine hamuko madhhabi mamoja, au pengine wewe huvai kama yeye, au una tofauti katika miondoko yako ya kidini, ukafanya watu wote makafiri, na ukawa wewe ni kuwapa majina Waislamu, ukawaita kila aina majina mabaya, ukawaita pengine makhurafi, watu ambao kwamba wameinukia kwenye Uislamu wa kisawasawa, kwenye madhhabi ya kisawasawa, madhhabi ya Shafi'i. Shafi'i ambayo kwamba ni mwanachuoni ajulikanaye, ni imamu, na wanazuoni wa Shafi'i wote ni wanazuoni wakubwa, hakuna watia ukitwa, hakuna mwanachuoni yoyote ulimwenguni wakati huo mpaka leo aweza kumwingia Imamu Nawawi, aweza kumwingia Ibn Hajar, aweza kumwingia Suyuti. Ile lineup ya wanazuoni wa Shafi'i hakuna watu ambao kwamba wawafuata wale, kisha wewe wakejeli, kiasi cha kwamba uko kwenye mimbar wewe, kisha watoa hawa, sikizeni makhurafi hawa, wasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kama atezea zile adhkari. Qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi tastaziuna, bali ambiwa munafikina, nyinyi maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume, maneno ya kutoka kwenye Qur'ani mwafanya stizai. La ta'tadhiru, Mwenyezi Mungu asema siwapi udhuru. Wakiitwa kwa Mtume wasema yahlifuna billah, sisi tukuwapa, hatukufanya maneno haya, hatukusema maneno haya. Kwa hivyo Mtume ilikuwa katika kupambana nao ilikuwa hakuna hoja, kwa sababu wenyewe wamekubali. Wale makafiri utashindana nao, Mtume kashindana nao akiwaelezea juu ya Mwenyezi Mungu asema, amman khalaqa samawati wal arda, nani aliumba mbingu na ardhi? Hawawezi kusema ni hapa sanamu yetu ndio aliumba mbingu na ardhi. Hakuna mpaka leo kafiri yoyote ada hiyo kwamba kuna mtu ameumba jua. Hakuna kafiri yoyote aseme ule mwezi sisi tulioumba. Kafiri atatuelezea ukubwa wa ile jua ambao pengine sisi hatukuisoma, lakini hatuambii kwamba yeye ndo alioumba. Hakuna asemaye amman khalaqa samawati, hii ardhi yote hii imekuja tu by accident. Lazima kuna mtu. Am khuliqu, nyinyi mmeumba min ghairi shay'in, bila kitu. Munafikina ilikuwa hakuna hivi, lazima nyinyi muwaelezee. Wawaelezea, wasema sami'na, lakini sami'na yao Ndani yao wasema sami'na wa asaina, sami'na wa asaina. Waumini husema sami'na wa ata'na. Mungu akamwambia wawate, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Na hakuwe mkali kwao. Kuwa mkali ni kuonesha ile msimamo wako. Waghlub alaihim, kuwa mkali kwao, usio wakikupa hoja yoyote, wakikwambia urongo, huwezi kuwa mkali, akisema hatukusema. Lakini wakifanya jambo lazima walipizwe. Mtu akizini, azaniatu, hakuna rafa, hakuna kusikitikiwa. Azaniatu wazani fajlidu kulla wahidun mi'ata jalda wala tahkudkum bihima rafatun fi dinillah, hakuna kusikitikiwa kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu. Ni vile alivyosema Mungu, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi waumini. Tena muumini yupi? Billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Munafikina wakifanya kitendo ikithubutu hupigwa mboko kama atapata ukuba. Na hii sheria hizi ziko kila mahali ulimwenguni kabla Uislamu hujaja, wana sheria zao. Mwenye kuiba alipokifanya hivi, mwenye hivi, mwenye hivi, katika sheria zao kuna kadha kadha, na Waislamu wakaweka. Na Waislamu saa nyingine huweka kali sana ili kusipatikane mtu. Asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Asariqu wasariqa, mwenye kuiba mwanamume au mwanamke, basi faqta'u aydiyahuma, watakatwa mikono yao, jazaan bima kasaba nakala min Allah. Hii ni jaza, ni punishment kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu aziz, Mwenyezi Mungu ni mshindi tena hakimu, kuweka kila kitu mahali pake. Lengo si kukatwa mkono, lengo ni kusiibwe tena. Katika society ya Kiislamu watu waliokatwa mkono ni wachache sana, wawili watatu. So punishment ilikuwa kali. Azaniatu wazani, walozini ni wachache, wakapigwa mboko wakawata. Na yule muhsin, mtu akawa una mke akazini, upigwa mawe. Waliopigwa mawe ni wawili watatu, adhabu kubwa, lakini mpaka kuprove ni wewe uone kama utiwawanda sura unavyoingia ukitoka. Tena usione peke yako, muone watu wanne pamoja wakati mmoja. Mkawa watatu mkamuita wanne, mtakubwa boko nyinyi wanne, kwa kuwa mmekwenda kushuhudia uchafu. Mpaka iwe ni coincidence mumeona. Uislamu umeweka punishment kali, lakini na ndia yake ya kuwa proven ni kali sana.
Na ilikuwa hakuna, ilipatikana moja mbili kwisha. Munafikina wakawafanya yale, lakini hapatikani, na wakija wakipatikana, wayahlifuna billahi, huja wapa innahum la minkum, kwamba sisi tuko na nyinyi. Mwenyezi Mungu ambaye wama hum minkum, hawako na nyinyi. Yahlifuna billahi ma qalu, waapa kwamba hawakusema. Walaqad qalu, hakika wamesema kalimatul kufri, wamesema maneno ya kikafiri kwenu. Yahlifuna billahi lakum litardu, wameapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba watawaridhia. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamuna, waapa wasema urongo na wao wajua. Kwa hivyo yale maneno wayasemayo watukuliwa kwa sababu ya kusema, lakini imeletwa kwanza makafiri kwa sababu munafikina ni wabaya zaidi. Fi darki al-asfali minan nar, wako kwenye uketo wa ma'wahu jahannam. Mwisho wa aya hii ni wa ma'wahu jahannam, mwisho wake ni motoni au munafikina. Wabisa, na imekuwa uovu mno masiri, mwisho wao utakuwa mwisho mwovu mno. Almasir huwa almarji, masiri ndiyo marejewa, marejeo ya habari yoyote. Mwenye mwenda na omo, marejewa ni ngamani, marejewa ni ngamani. Na aya pili ya 74 ni ndefu na yataka maelezo. Inshallah kesho tusema yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimatal kufri, kueleza wale makafiri wale munafikina walisema maneno gani? Allahu wa rasuluhu alam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Juzi tulieleza vita ambavyo Sayyidina Umar radhiallahu anhu alivyopigana navyo, na tukaeleza.